Kwa nafasi ya tano kwa wanafunzi wa Tanzania nzima sio jambo dogo.
Nina mimba. Tukutane hapo nani mitaa darajani.
Oya wewe, tuli. Oya, nishakwambia mwanangu, hii namba nyingine mwanangu.
Sasa tumeishaonyesha mtaa kwamba sisi ni akina nani, na lazima utujue na utupe na heshima pia.
Majuto yananila taratibu. Nilikuona ukilia gizani, umebeba maumivu moyoni. Kilichopita sasa kinakuliza, ndoto zako zimelala chini. Hawakujua thamani yako, walijua hukustahili. Sasa maisha yanalia kwa sauti, majuto hayaishi, majuto hayalipi, machozi hayatulizi, maisha yamekuwa.
Baba, nisamehe baba. Ilikuwa bahati mbaya.
Nikusamehe? Nikusamehe kwa sababu gani? Umeona umeleta matokeo mazuri, umeona sasa tukuletee na mimba. Unadhani kwenda kuitia aibu gani familia yetu hii?
Baba Melina, naomba tungesubiri mtoto atulie kidogo, tumuulize, tukae vizuri tuongee naye. Nakuomba tafadhali.
Nisubiri nini? Wewe ndio umemlea na kumtunza katika matunzo yako ya kienyeji yenyeji.
Tuongee kidogo na mtoto. Ni bahati mbaya tu.
Nimeanza kumchukia tangu mtoto. Tangu nimejua tu mtoto umebeba mtoto wa kike tumboni mwako, nilianza kuchukia hiyo mimba.
Najua.
Ndio huyu.
Baba Melina, hayo sio maneno mazuri kuongea mbele ya mtoto. Yamkini yote haya yamempata kwa sababu ya chuki yako. Kwa nini unamchukia mtoto kiasi hicho lakini? Sio vizuri.
Naongea ili ajue kuwa na mtoto wa kike bora usizae. Na ningejua hata kipindi anaugua nisingemtibia, ni bora angekufa.
Ah, jamani.
Bora angekufa.
Kwani ndo unamchukia kiasi hicho?
Familia hizo hizo.
Oya vipi wewe?
Oya, nyama ni mwingi familia. Naona mmechili, mambo yanaenda. Oya familia, nitembezee.
Ah, nini wewe mchumba hivyo achana na mimi bwana.
Oya, mi mchumba sawa, lakini naambia huu mtaa wote wetu wewe. Huu mtaa wote nani asotujua? Nani asomjua jini la usiku huu mtaa? Huu mtaa wote wetu wanangu.
Unasemaje mchumba?
Ha? Mchumba?
Wewe ni mchumba tu, wewe unamtegemea mwenzako. Kwanza huu mshamba ni muongo kishenzi. Yaani huyu, wewe huyu asiwadanganye, huyu ni mshamba huyu.
Mshamba wapi familia?
Oya, huyu mshamba muongo kwanza, huyu mtoto mchawi. Ndio maana haiwaki.
Huyu anasema nini huyu?
Oya, mwanangu, hebu kwanza ningieni wasi. Hebu kwanza ningieni wasi.
Wewe familia, huyu anasema nini huyu?
Huyu mshamba.
Oya, sikia, jana tumemkalisha daga. Tumemkalisha mchana kweupe na mzigo wote wa wiki nzima tumetembea nao.
Ingieni wasi, ingieni wasi, ingieni wasi.
Anaongea nini huyu? Ha? Huyu mshamba nini? Oya familia. Familia fanya basi.
Oya, sikieni wazee.
Basi inatosha. Maneno gani yako kumwambia mtoto? Wewe si mwanao? Si mwanao huyu, unawezaje kumwambia mtoto maneno makali kama hayo akiwa anasikia? Hata kama mtu haumpendi, sio kwa kumwambia maneno kama hayo. Maisha gani huyo mtoto kumchukia kiasi hicho? Ah!
Mtoto wangu, sina mtoto wa kuniletea mimba nyumbani. Na sitaki kuongea mengi. Beba kilicho chako na nguo zako uondoke nyumbani kwangu.
Baba, naomba nisamehe baba.
Nilipofukuzwa nilijua si rahisi, lakini moyo haukuwa tayari. Nilikuamini ukasema sio wako. Sasa mimba ni yangu na uchungu ni wangu.
Na sirudii tena. Nakupa dakika hizo 5. Ukusanye kilicho chako uondoke kwenye nyumba yangu. Na wewe mama yako, kama unamsikiliza sana huko nyuma yako, ubebe kilicho chako uende.
Baba, baba, baba. Mama, mama ongea na baba, mama mimi nitaenda wapi baba? Kaka, kaka nisaidie. Mama, mama ongea na baba.
Hapa hatuna la kufanya. Umenisikia mama? Tuende ukabebe tu mizigo yako, nitakupa namba ya mama mdogo wako, utampigia. Ukishampigia utaenda kwa mama mdogo wako, alafu mimi baada ya siku 2 nitakufuata tujue la kufanya, sawa? Twende mama, maana mzee Ali mwenyewe ana roho mbaya kama nini. Twende tutajua la kufanya.
Mama.
Sasa tutafanyaje mwanangu? Inabidi twende.
Daga mtamjua wazi. Daga ishu zake anapiga mchana kweupe. Apigi na tagi.
Oya, si tumempiga mchana.
Apigi na tagi.
Kwani yeye daga tumempiga saa ngapi eti mwanangu? Daga tumempiga saa ngapi? Mchana kweupe, mzigo wa wiki nzima.
Ai sasa usiku, ai sasa usiku waoga. Wewe unamjua Daga?
Oya, oya, mwanangu, oya,
Oya, oya, oya, oya, oya, vipi wewe? Oya. Oya, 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 vipi wewe?
wewe familia huyu vipi huyu?
Mbona paniki vitu vidogo? Oya, wewe vipi wewe?
Oya, oya, huyu familia anasema nini huyu?
Wewe vipi? Oya, wao ni vipi? Mbona tunaongea tu hapa? Angalia sana amepanic, mbona tuko na povu wewe?
Mvunje wewe, jiangalie sana.
Mbona tuko na povu wewe? Hapo unamsikia yule? Vipi wewe?
Oya wewe familia.
Oya,
Oya mnasema nini?
huyu mchumba tu wewe. Wewe uniambie chochote. Oya, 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 au ni wacheni huyu. Huyu anajidai sana wewe. Wewe hamwezi mkamkalisha wewe. Wewe huwezi kumkalisha Daga wewe. Wewe huwezi kumkalisha Daga wewe. Wewe kama vipi wewe tutakutana tu. Wewe tutamiti tu hapo mchumba hapo sisi tutaonyeshana tu. Hapa sisi wametetea wauni kwani? Sisi wametetea wauni ndugu.
Mama, samahani mamangu, mimi sikutaka wewe hivyo, ilikuwa bahati mbaya.
Naelewa mwanangu. Hapo sasa hivi tunachotakiwa tufanye haraka, uondoke uende kwa mama yako mdogo Selina ili babako si akaanza kukupiga hapa. Mimi mwenyewe najisikia vibaya sana kiukweli. Si. Naomba ukifika usiache kunipigia simu, tutaongea. Chukua kaka hela kidogo, tutakusaidia huko unakoenda, hata nauli, maana sijaenda kutoa hela, nitakutumia nikienda kutoa, nibakiwa na hela kidogo tu hapa.
Asante mamangu, nakupenda sana.
Ehe, alafu hapo nakupenda pia mwanangu, sijali, najua tu ilikuwa bahati mbaya. Alafu hapo umpigie huyo mwenye huo mzigo, alafu atakachokujibu utaniambia. Ukifika kwa mama mdogo Selina usiache kunipigia simu, maana yeye nimempigia hapatikani.
Sawa mama.
Tujitahidi tufanye haraka, maana huyu hali akitukuta hapa basi akatuanzishia habari nyingine. Umeshaweka kila kitu humu?
Ndio mama.
Hujasahau vile viatu? Amka tuondoke wewe. Yaani mwenyewe unamjua kichaa chake kikukuta hapa. Twende tutaongea kwenye simu. Amka tuwahi, amka tuwahi. Tembea, tembea, tembea. Aha, wewe unawaza kula tu. Kwa hiyo hichi ndio ulichokuwa unakitaka, si ndio? Kwa hiyo hichi ndio ulichokuwa unakitaka, naonyesha hii ndio furaha yako, umefurahi sasa. Unajisikiaje mwenzako akafukuzwa nyumbani hivi ndio ameondoka? Lakini kumbuka ulichokifanya leo, kuna siku na wewe kitakutokea. Huyu ni ndugu yako. Unapofanya vitu huwa unafikiria mara mbili. Na usisahau huyu ni dada yako na hii ni damu yako.
Kaka, kama nimewahi kukukosea nisamehe, na pia nakutakia maisha mema. Nakupenda kaka yangu, na pia nakutakia maisha mema. Nakupenda kaka yangu.
We.
Nisitoke kama upepo unavyouona. Naomba chondo usiache kunipigia simu, sawa? Fika kwa mama mdogo umwambie awashe simu yake maana nampigia apokei. Naomba usiache kunipigia simu. Ujue kabisa mimi hapa nabaki sina amani kabisa. Umesikia mama eh? Naomba uende salama mwanangu. Nakupenda.
Nakupenda mama.
Nenda moyo. Nenda mwanangu. Naomba usiache kunipigia simu, mimi nabaki sina amani kabisa.
Nilipofukuzwa nilijua si rahisi, lakini moyo haukuwa tayari. Nilikuamini ukasema sio wako. Sasa mimba ni yangu na uchungu ni wangu. Usiku napigwa na baridi, nalia kimya, sauti haifiki. Naishi kwa njaa, kwa hofu na machozi. Nyumbani kuna mali, lakini mimi sifai. Sina pa kuanzia, sina cha kushika. Majuto yananila taratibu.
Kilichokuleta?
Ya salamu basi brother kwanza.
Mbona unanishikashika, unanipenda au?
Hamna brother, sema brother, kuna watu sijui hata nianzie wapi brother. Unajua kuna manyoka fulani brother. Kuna manyoka fulani hivi wachumba tu, lakini ngoja kwanza nikuelezee tu jinsi ilivyokuwa, sio na uoga brother. Unajua mwili wako mimi mwenyewe unanitisha yani. Lakini hivyo hivyo unajua. Kuna yaani mimi nataka nikupe kama umbea, yani kama ni kama umbea tu hivi, mimi mwenyewe kama vipi nishakubali wewe umbea. Yaani ni kama umbea. Yaani unajua mimi unajua sipendi zile machalio wanakuja wanaanza kujitamba eti wamekukalisha jinsi na wewe mwenyewe ulivyo mbabe. Eti yaani unajua eti wamekukalisha eti mchana, yani eti wamechukua mzigo wote. Unajua mimi ndio hivyo yani brother, afu wanajisifia sana madogo wawili.
Nilipofukuzwa nilijua si rahisi, lakini moyo haukuwa tayari. Nilikuamini ukasema sio wako. Sasa mimba ni yangu na uchungu ni wangu. Usiku napigwa na baridi, nalia kimya, sauti haifiki. Naishi kwa njaa, kwa hofu na machozi. Nyumbani kuna mali, lakini mimi sifai.
Halo.
Sina pa.
Hey baby, mambo? Wewe acha tu yaliyonikuta mwezio. Nyumbani wamejua kama mimi na mimba, na hapa ninapokuambia wamenifukuza. Tuishatokea baby. Hapa nipo Blokotini, naomba uje unichukue. Baby, niende wapi? Sasa nitaenda wapi zaidi ya kwako? Na unajua kabisa nyumbani nimefukuzwa kwa ajili yako. Mimba ya nani? Bi. Mimba ya nani? Kwani mimi na wanaume wangapi zaidi yako Bi? Mimba ni ya kwako. Umenihitaje Bi? Bi unanihitaje? Bi, unajua kabisa nimefukuzwa nyumbani kwa ajili yako Bi. Halo? Halo? Bi.
Ni jini la usiku huyo.
Ni yeye mwenyewe.
Yukoje?
Mmoja ni yani huyo mmoja ni mchumba kwanza, yani ni mfupi mfupi hivi kajaajaa kidogo, alafu ana maneno mengi. Ila mmoja mwingine huyo ndo simjui.
Sasa yeye ndo anajiita jini la usiku na anajisifia. Sasa mimi kwa yule dogo ninavyomuona jinsi nakataa kabisa. Maana ni mchumba tu enyewe, yani ni mchumba kabisa yani.
Sasa waambie kuna vitu navifanya. Nikimaliza nitawatafuta. Na kama hawataki shari basi waje waniombe msamaha.
Sawa brother, mimi hapo hivi mimi mwenyewe nimekuelewa. Sema mimi unajua nilikuwa nataka nini? Mimi nilikuwa nataka namba yako ili maneno mengi yani nikishasikia chochote mimi nikishamshuhudia hata mmoja. Si mmoja tu. Au unasemaje ndugu wangu? Haina noma.
Sina pa kuanzia, sina cha kushika, majuto yananila taratibu. Kama ningejua, ningenyamaza, lakini moyo ulikuwa mdogo sana. Nilikuona ukilia gizani, umebeba maumivu moyoni. Kilichopita sasa kinakuliza, ndoto zako zimelala chini. Hawakujua thamani yako, walijua hukustahili. Sasa maisha yanalia kwa sauti, majuto hayaishi, majuto hayalipi, machozi hayatulizi. Usiku napigwa na baridi, nalia kimya, sauti haifiki. Naishi kwa njaa, kwa hofu na machozi. Nyumbani kuna mali, lakini mimi sifai. Sina pa kuanzia, sina cha kushika, majuto yananila taratibu. Kama ningejua, ningenyamaza, lakini moyo ulikuwa mdogo sana. Naishi kwa huruma ya Muni, nilimfuata kwa hofu, si kwa upendo. Na bado nasema, mama nisaidie, hata kwa ndoto.